Pata mia filmia.
Nyuma ya meza ya DJ ana uwezo wa kutawala umati wa wapenzi wa mziki na kukonga mioyo ya mashabiki zake. Ni DJ Sharifu Pinda aliyepoteza uwezo wa kuona akiwa na umri mdogo.
Nilizaliwa vizuri kabisa, lakini tatizo la macho tumekuja kuligundua 2012, lakini kwa maelezo ya daktari tatizo hili lilianza kuwa muda mrefu. Yaani wakati nimezaliwa nikiwa na miaka 3 hii shida ilishaanza kuonekana, lakini isivyo bahati tukawa tumechelewa. Kwa hiyo tumekuja kuanza tiba, haikusaidia kwa sababu tulikuwa tumeshachelewa.
Lakini Sharifu hakuwahi kukubali mipaka ambayo jamii ilitaka kumwekea. Wakati wengine wakiona kile asichoweza kufanya, lakini yeye anaona kile anachoweza kuwa. Kujifunza kuwa DJ bila kuona kulihitaji umakini wa hali ya juu na kutumia hisia ya mguso na sauti.
Yaani DJ nilianza kujifunza mara ya kwanza nilipoenda field mwaka wa kwanza ule. Kuna siku moja ilikuwa nimeenda studio peke yangu, sasa kuna watangazaji wenzangu hawakuwepo. Kwa hiyo nikawa niko peke yangu. Na kile kipindi kilikuwa ni cha burudani ambapo kinahitaji muziki na vitu vingine vyote. Kwa hiyo baada ya kuona niko peke yangu, nikatest, nika connect kompyuta yangu na mashine ya kupiga muziki. Nikijaribia naona kitu kinajibu. Kwa hiyo nikaanzia hapo kuimprove DJ wangu kupitia mitandao ya kijamii, YouTube, kwa kusikiza mixing za watu mbalimbali, ma DJs na kadhalika.
Kujifunza UDJ ni jambo moja, lakini pa kuanzia ndiyo ilikuwa ni mtihani kwake. Hata hivyo, Mungu hamtupi mja wake.
Kuna DJ mwenzangu aliona kipaji changu, akasema bwana, mimi ukipata kazi basi unaweza ukawa unakuja hapa, kama mashine yangu haina nanili basi nakupa unaenda kufanyia kazi, lakini ukitaka kuja kufanya mazoezi unaweza ukaja. Kwa hiyo ndo mtu pekee ambaye kwa sasa ananisupport kwa ajili ya kupata vifaa hivi ambavyo navitumia.
Sharifu anasema UDJ umekuwa na mchango mkubwa kwenye uchumi wake na maisha kwa ujumla.
Naweza kulipa kodi, naweza kufanya vitu vyangu vingine kupitia hizo shows chache ambazo nazipata.
Licha ya mafanikio hayo, lakini zipo changamoto anazopitia DJ huyo.
Issue ya kwanza ni software. Software unajua hazijakuwa designed kwa mtu asiyeona kutumia. Kwa mara nyingi nakuwa natumia akili kubwa sana, nguvu kubwa sana mpaka kufanya UDJ. Yaani kuna vitu vingine nashindwa kuvifikia mpaka nitumie nguvu kubwa sana kufanikisha kupiga muziki. Lakini issue nyingine, vifaa ni expensive sana. Mashine kama hii unakuta ina gharama kubwa sana.
Unachukuliaje pale ambapo unagundua kwamba watu wanakushangaa kuzingatia kazi yako unayoifanya ukizingatia kwamba hauoni pia?
Naichukulia tu kwa mtazamo chanya kwa sababu nafahamu ni kitu kisicho cha kawaida, na wale wakishangaa na haki ya kushangaa, na mimi kwangu inakuwa ndo sehemu ya kuwafanya wao wajue kwamba everything is possible.
Wako wengine ambao pia hawaamini kile ambacho kinaendelea. Wajifunze nini kwenye maisha yako haya?
Wajifunze kuthubutu na kujikubali. Mimi nilikubali hali yangu ya kutoona. Nikasema sasa mimi nimeshakuwa sioni, lazima nipate namna ambayo naweza nikajikwamua.
DJ Kali ndiye miongoni mwa watu waliomshika mkono DJ Sharifu.
Ni mtangazaji anaitwa David Nkia. Alitukutanisha na huyu kijana, tukawasiliana, ndio ikawa mwanzo wa mimi na yeye kuwa marafiki, tukawa tunapigana simu, tunasalimiana, yani mpaka sasa hivi tumekuwa kama hivi, kama ndugu.
Aidha, nje ya UDJ, Sharifu pia ni mwanahabari ambaye kwa sasa anafanya kazi kwenye moja ya chombo cha habari hapa nchini. Ama kwa hakika, ulemavu si kilema. Upendo Michael, Habari Weekend, Dar es Salaam.